Nimemwona
Tuketi.
Somo letu la kwanza lapatikana katika First Chronicles chapter 29 from verse 1 to 9. Our first reading is taken from the book of First Chronicles chapter 29, 1 to 9. Furthermore, King David said to all the congregation, "My son Solomon, whom a Lord God has chosen, is young and inexperienced, and the work is great, because the temple is not for man but for the Lord God. Now for the house of my God I have prepared with all my might gold for things to be made of gold, silver for things of silver, bronze for things of bronze, iron for things of iron, wood for things of wood, on stones to be set, glistening stones of various colors, all kinds of precious stones, and marble slabs in abundance. Moreover, because I have set my affection on the house of my God, I have given to the house of my God over and above all that I have prepared for the holy house my special treasure of gold and silver, 3,000 talents of gold, of the gold of Ophir, and 7,000 talents of refined silver to overlay the walls of the houses. The gold for the things of gold, and the silver for the things of silver, and for all kinds of work to be done by the hands of craftsmen, who then is willing to consecrate himself to this day to the Lord. Then the leaders of the fathers' houses, leaders of the tribes of Israel, the captains of thousands of hundreds, with the officers over the king's work, offered willingly. They gave for the work of the house of God 5,000 talents and 10,000 darics of gold, 10,000 talents of silver, 18,000 talents of bronze, and 100,000 talents of iron. And whoever had precious stones gave them to the treasury of the house of the Lord, into the hand of Jehiel the Gershonite. Then the people rejoiced, for they had offered willingly, because with a royal heart they had offered willingly to the Lord, and King David also rejoiced greatly. And that is the word of the Lord.
We welcome the choir.
Words ever true, changing me and changing you. We have come with open hearts, oh let the ancient words impart. Words of life, words of hope, give us strength, help us cope. In this world wherever we roam, ancient words will guide us home. Words of life, words of hope, give us strength, help us cope. In this world wherever we roam, ancient words will guide us home. Ancient words ever true, changing me and changing you. We have come with open hearts, oh let the ancient words impart. Ancient words ever true, changing me and changing you. We have come with open hearts, oh let the ancient words impart. Holy words of our faith, handed down to this age, came to us through sacrifice, oh heed the faithful words of Christ. Holy words of our faith, handed down to this age, came to us through sacrifice, oh heed the faithful words of Christ. Ancient words ever true, changing me and changing you. We have come with open hearts, oh let the ancient words impart. Ancient words ever true, changing me and changing you. We have come with open hearts, oh let the ancient words impart.
Our epistle reading comes from the first letter of Paul to the Corinthians, chapter 3, from verse 9 to 17. First letter of Paul to the Corinthians, chapter 3, from verse 9 to 17. For we are both God's workers, and you are God's field, you are God's building. Because of God's grace to me, I have laid the foundation like an expert builder. Now others are building on it. But whoever is building on this foundation must be very careful, for no one can lay any foundation other than the one we already have, Jesus Christ. Anyone who builds on the foundation may use a variety of materials: gold, silver, jewels, wood, hay, or straw. But on the judgment day, fire will reveal what kind of work each builder has done. The fire will show if a person's work has any value. If the work survives, that builder will receive a reward. But if the work is burned up, the builder will suffer great loss. The builder will be saved, but like someone barely escaping through a wall of flames. Don't you realize that all you together are the temple of God and that the Spirit of God lives in you?
God will destroy anyone who destroys this temple, for God's temple is holy, and you are that temple. And that is the word of God.
The choir.
Bwana una rehema nyingi, yaondoa kila dhambi. Bwana una rehema nyingi, yaondoa kila dhambi. Iwe chemchem ya uzima, niyateke kwako Bwana, niongoze bandarini, niwe wako milele. Iwe chemchem ya uzima, niyateke kwako Bwana, niongoze bandarini, niwe wako milele. Nikiwa patakatifu na msifu Mungu juu, nikiwa patakatifu na msifu Mungu juu. Iwe chemchem ya uzima, niyateke kwako Bwana, niongoze bandarini, niwe wako milele. Iwe chemchem ya uzima, niyateke kwako Bwana, niongoze bandarini, niwe wako milele. Tutamwimbia pamoja, tumsifu Mungu juu. Tutamwimbia pamoja, tumsifu Mungu juu. Iwe chemchem ya uzima, niyateke kwako Bwana, niongoze bandarini, niwe wako milele. Iwe chemchem ya uzima, niyateke kwako Bwana, niongoze bandarini, niwe wako milele. Iwe chemchem ya uzima, niyateke kwako Bwana, niongoze bandarini, niwe wako milele. Iwe chemchem ya uzima, niyateke kwako Bwana, niongoze bandarini, niwe wako milele.
Watu wote wasimame, Tangaze Injili Bwana Yesu. Iende mbele. Watu wote wasimame, Tangaze Injili yake Bwana Yesu. Iende mbele. Watu wote wasimame, Watangaze Injili yake Bwana Yesu. Iende mbele. Kila mtu wasimame, Watangaze Injili yake Bwana Yesu Baba. Wanakwaya wasimame, Injili yake Bwana Yesu Baba. Wanasifa wasimame, oh, Injili yake Bwana Yesu Baba. Na wamama wasimame, oh, Injili yake Bwana Yesu Baba yo. Na watoto wasimame, oh, Injili yake Bwana Yesu Baba yo. Wachungaji wasimame, injili yake Bwana Yesu Baba yo. Na wababa Mbele, iende mbele, iende mbele Baba, iende mbele. Injili Bwana, Injili Bwana, Injili Bwana, Injili Bwana mapile.
We stand to hear the good news of our salvation as it is written in the Gospel according to St. Matthew chapter 16 from verse 13 to 20. St. Matthew chapter 16 from verse 13 to 20. When Jesus came to the region of Caesarea Philippi, he asked the disciples, Why do people say the Son of Man is?" They replied, "Some say John the Baptist, others say Elijah, and still others Jeremiah or one of the prophets. But what about you?" He asked. "Who do you say I am?" Simon Peter answered, "You are the Messiah, the Son of the living God." Jesus replied, "Blessed are you, Simon, son of Jonah, for this was not Revealed to you by flesh and blood, but by my Father in heaven. And I tell you that you, Peter, and on this rock I will build my church, the gates of Hades will overcome it. I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Then he ordered his disciples not to tell anyone that he was the Messiah. This is the gospel of Christ.
Inasonga mbele Injili.
Inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele.
Oh, Inasonga mbele Injili.
Inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele.
Inasonga,
Oh, inasonga mbele Injili.
Inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele.
Thank you. Before we go into the session of praise and worship, we want to pray for all our children so that they can go to the Sunday school down there and then have their own service just in the church. So I'm calling on Venerable Lucy. She's going to pray for the children. You can just step out all the children and then as you prepare to go for your Sunday school now. The children, please, Venerable Lucy.
Inasonga mbele Injili, inasonga,
Inasonga mbele Injili, inasonga mbele.
Inasonga mbele Injili,
Inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele.
Injili kwa watoto.
Inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele. Oh, inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele, inasonga mbele Injili, inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele, oh, inasonga mbele Injili, oh, inasonga mbele Injili, inasonga mbele.
Tuamini na tuombe. Father, in the mighty name of Jesus, we come before you this day. We worship you, Lord. We adore you, Jehovah. Thank you, Lord, for giving us the gift of our children. You say in Psalms 127 that the Lord, you are the one who gives us the children. We bring them to you this day. We commit their lives unto you, Jehovah, that you may fight for them every battle, known and unknown to their lives. And we pray that, Lord, you may keep them away from all sins of this world. Protect them from all evil, O Jehovah. Even as they go to worship in their sanctuary, Jehovah. And we pray that, Lord, you may anoint them this day. You may give them hope. They may be children who are obedient to their parents and to school, Jehovah. We worship you. We give all the glory. Thank you for their parents, Jehovah. Give them whatever these children desires so that they can grow knowing you and fearing you and gaining favor in God and in man. We worship you, we give all the glory in Jesus' name. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tunataka kumsifu Mungu. Ambia jirani tunataka kumwimbia Mungu. We want to praise the Lord. We want to dance unto him. The King of Kings.
King of Kings.
Wewe usemi the King of Kings. Ambia jirani the King of Kings. So give me space. Okay. Haya, mchezeni Yesu. Cheza, cheza, cheza Yesu.
Makofi, makofi, makofi kwake Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. Makofi nzuri, makofi mazuri, makofi, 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 makofi. Inua juu kidogo. Makofi, makofi ya juu kwake Yesu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hatakuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hatakuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Sema hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna na hatakuwepo. Hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Sema hakuna kama wewe, hakuna, hakuna wewe. Sema hakuna, sema hakuna, hakuna. Haya, makofi, makofi, makofi kwake Yesu, makofi kwake Simba wa Yuda, makofi mazuri kwake Yesu. Haya, piga, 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 makofi, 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 makofi. Hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Sema hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna na hata Haya, cheza, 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 namna hii. Namna hii. Let's do this dance. Let's do this dance. Na maringo kidogo. Yes. Oh. Haya, makofi, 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 makofi. Haya, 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 shangwe na vigelegele kwake Bwana Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Haleluya, Yesu, haleluya Baba, haleluya yo, haleluya sifa yo, wakumbana Baba, haleluya simba yudo nyimani Simba kayuda Baba yudo oh yudo nyimani. Hallelujah. Osepuna yudo nyimani yo. Shangwe na vigelegele kwake Bwana Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Hallelujah, Yesu. Hallelujah, Baba. Hallelujah, yo, Hallelujah, sifa yo, Wakubana Baba, Hallelujah, Simba yudo nyimani. Simba kayuda Baba yudo. Oh, yudo nyimani. Hallelujah. Osepuna yudo nyimani yo. Just go before the Lord as you say, Father, we thank you for this day. Lord, we worship you, we honor you for this morning. Jehovah, this day we have been praying for it, Lord. Surely, Lord, you are a good God. There is no one like you. Just go before him in thanksgiving. Just worship him in your own tongue. Just give him glory, for he has done you great and marvelous works that no man can do. It is true that the Lord has brought us together. It is true that the Lord has brought us to this day, that we have been sitting down, we have been praying for, we have been planning. The Lord has made it. This is the day that we rejoice and we are glad in it. Indeed, Lord, we praise you and we honor thy holy name, for there is no one like you. We give you all the glory, Lord. We give you all the glory, Lord. We give you all the glory, Lord. We give you all the glory, Lord, as we worship you, Lord. We give you glory, Lord, as we worship you, Lord. Father, for there is no one like you. We worship you, Lord. You are worthy to be praised. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. We give you glory, Lord, as we honor. Oh, we give you glory. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. You are worthy. You are wonderful. You are wonderful. You are worthy, Lord. For there is no one like you, King of glory. You are wonderful.
You are worthy to be praised. We give you glory. We worship you, Lord. We worship you. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We give you glory. We give you all the glory. All the glory. All the glory and adoration. All the glory and adoration. All the glory, Lord. You are worthy. You are worthy.
Thank you, Lord. Amen. Amen. Thank you very much, praise and worship, as we remain standing there. Praise the name of the Lord. We want to thank the Lord for today. This is the day that the Lord has made. And we thank God for our guests who've traveled far away from the Far East to come and be with us in today's service. Today's preacher is Bishop Titus Kim, the Bishop of the Anglican Diocese of Daejeon in the Anglican Church of South Korea. So he will be our preacher today. And for us to welcome him to bring us the word, we will just sing in our bulletin, Golden Bells 316, My Hope is Built on Nothing Less. We have three tunes, but we will sing la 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 la. That's the tune we want to sing as we invite the bishop who will bring us the word of the Lord. My hope is built on nothing less. My hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness. I dare not trust the sweetest friend, but wholly lean on Jesus' name. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. When darkness veils His lovely face, I rest on His unchanging grace. In every high and stormy gale, my anchor holds within the veil. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. His covenant and blood support me in the weary fight. When all around my soul is weak, He then is all my hope and stay. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Amen. You can sit.
On this blessed day filled with God's abundant grace and peace, praise the Lord.
Siku hii kuu ambayo imejazwa na uwepo wa Mungu na amani, nawasalimu. Bwana asifiwe.
On this Holy Sunday, I offer all glory and praise to God who has granted us the grace to worship the Lord together with you at this St. Philip's Cathedral.
Leo hii siku ya Jumapili nampea Mungu shukrani na sifa kwa kunipea fursa na neema kuja kuabudu pamoja nanyi hapa katika Mtakatifu Filipo Cathedral.
Today I convey to you the deep love and heartfelt greetings that all the clergy and faithful of the Diocese of Daejeon in South Korea hold in Christ.
Leo nawaletea upendo mkubwa na salamu za dhati kutoka kwa wachungaji waumini wa Dayosisi ya Daejeon, South Korea, ambao wanawapenda katika Kristo.
All the faithful of the Daejeon Diocese are constantly praying for our brothers and sisters here in Kenya, especially Kisii, moving beyond any physical distance.
Waumini wote wa uaskofu wa Daejeon wanawaombea kila siku wandugu na wadada hapa Kenya ambao tumevuka mipaka, ingawa kuna hatua mrefu, kwa upendo wa Mungu tumeshikamana.
Especially within the deep friendship with my friend and respected servant of the Lord, Bishop John Omangi, it is a great honor and privilege in my life to visit Kenya, a country so beautiful and full of life.
Haswa ninamshukuru kwa urafiki uliopo kati ya Askofu Orina ambaye ninamuheshimu na kwa fursa na upendo na kibali ambayo amenipatia kutembelea nchi ya Kenya, nchi yenye furaha, amani na upendo.
I first built a connection with Bishop John Omangi at the new Bishop's School in Canterbury.
Kwanza tulitengeneza uhusiano wetu tulipokutana mara ya kwanza katika masomo ya maaskofu huko Canterbury, UK.
In that place where various dioceses from all over the world gathered, we share the burning passion for the gospel.
Katika ukumbi huo huko Canterbury, maaskofu kutoka ulimwenguni kote walikusanyika ili wakaweze kushare, kushirikiana mizigo ya huduma.
And in August of last year, Bishop John and Mama Bishop Bess and Canon Patience personally visited the Daejeon Diocese in Korea, making our spiritual friendship even deeper and more steadfast.
Mwezi wa 8 mwaka uliopita, Askofu John na mke wake Beth na Canon Patience walitembelea uaskofu wa Daejeon, South Korea. Tukatengeneza urafiki wa kiroho na urafiki huo unaendelea kuimarika.
All of these encounters and partnerships are truly a blessing built upon God's perfect love.
Haya uhusiano na ushirikiano huu hakika umeundwa na kuumbika katika upendo wa Mwenyezi Mungu.
Beloved brothers and sisters, the reason the church exists in this world is clear.
Wandugu na wadada, sababu ya kanisa kuwepo iko dhahiri ulimwenguni.
The church is built upon the foundation of Jesus Christ the Lord, who calls us out of the dense darkness of this world, filled with anger, hatred, hypocrisy, and selfishness, and leads us into his wonderful and mysterious light of love.
Kanisa limeungwa kwa msingi ulio imara ambaye ni Yesu Kristo, ambaye anawaita watu wake kutoka kilindi cha giza kuu ambayo imejazwa na hasira, utengano, ufisadi, unafiki, na anatuita ili tukaweze kushuhudia mwangaza wake na upendo wake mkuu.
The most amazing and mysterious wonder we experience in the process of receiving our calling and carrying out our ministry is precisely this.
Kitu ya ajabu na iliyo kuu ambayo tunaihisi tunapopokea mwito na kuendesha huduma ni haya yafuatayo.
It is the fact that despite having different races, cultures, ethnicities, and languages, we share this great faith together within the sole compassion of Jesus Christ.
Ni ukweli na dhahiri kwamba hata ingawa tunatoka katika sehemu mbalimbali na ukoo mbalimbali na mila na desturi mbalimbali na lugha mbalimbali, sisi tunashiriki katika imani moja, na hiyo ndiyo tunakiri, na imani hiyo ni Yesu Kristo.
Before the cross of Christ, any barrier collapses, and we are all brothers and sisters forming one body in the Lord.
Mbele ya msalaba wa Kristo, vikwazo na viambaza vyote huanguka, na sisi wote tunafanyika wandugu na dada, tukiunda na kuumba mwili wa Kristo.
Today, within this special sense of solidarity, I wish to deliver God's word to the face of the Cathedral of the Upper Southern Nyanza Kisii Diocese.
Leo hii nikiwa na hayo katika mawazo yangu, ningependa kuleta neno la Mungu kwa waumini wa uaskofu wa hapa Southern Nyanza Kisii Diocese.
Your diocese has now been granted the profound grace to carry out the new and holy task of building the cathedral.
Kanisa lenu na dayosisi yenu imepewa mwondoko mpya na neema sana sana ya kuanza kujenga cathedral mpya.
Building a cathedral is not a secular civil engineering work accomplished by simple human plans or ambitions.
Kujenga cathedral sio mambo ya ufundi wa kiulimwengu ambayo unaumbwa na mipango na mipangilio ya binadamu, lakini ni jambo na swala la kiroho.
It is truly God's work, and it is a very special and noble grace granted only to those whom God Himself has allowed.
Hii ni neema, ni kazi ya Mungu, na hii imepewa spesieli kwa watu ambao wamejaliwa na neema ya Mungu na Mungu amewaruhusu wakaweze kujenga hiyo cathedral kwa neema ya Mungu.
From ancient times, our ancestors in faith held the firm belief that building a church and dedicating it to God is special grace equivalent to preparing an eternal dwelling place to reside in the kingdom of God.
Katika historia ya Biblia na historia ya zamani, waumini walikuwa wanaamini kwa dhati kwamba kujenga kanisa, majengo la Mungu na kuliweka wakfu ilikuwa ni kazi ya kiroho ambayo imefananishwa na nyumba ya kukaa milele katika ufalme wa Mungu mara ya pili.
The very fact that you have been invited to this place of church building is proof that you are receiving great love from God.
Kama vile ambavyo umealikwa uwe mwanachama na mshirikiano katika ujenzi wa cathedral, hii ni ushahidi kwamba umepata mwaliko na Mungu kutoka kwa upendo wake mwenyewe.
We are people who do not claim that the material things of this world or the time of our lives belong to ourselves.
Mara nyingi sisi ni watu ambayo hatufai tukaweze kujigamba na kusema kwamba vitu ambavyo tuko navyo ni vyetu na vya dunia hii.
We are those who confess with one voice that we are not the masters of our own lives, but that God alone, who purchased and possessed us with his blood, is our unique master.
Tuko hapa tunakiri kwamba kwa sauti moja kwamba sisi wote waumini ambao tumejitolea kwa kazi hii Tunajua ya kwamba Mungu ndiye anamiliki vyote tulivyo navyo, hata sisi ni wake, kwa maana ametukomboa na kutumiliki kupitia kwa damu ya mwanawe Yesu Kristo ambaye ndiye Bwana wetu.
This is the very essential identity of us as Christians.
Hiyo ndiyo inayotuelezea asili yetu kama Wakristo.
Everything I have, my life, health, and wealth, is merely the property of a steward that the Lord has temporarily entrusted to me.
Kitu chote nilicho nacho na vile nilivyo, mwili, afya na mali, haya yote Mungu amenipea nikaweze kusimamia kwa muda. Mimi ni mkurugenzi wa vitu ambavyo Mungu ameweka mikononi mwangu nivilinde na kutunza kwa muda mfupi.
Therefore, our most sublime duty is to carry out the ministry of a worshiper who offers spiritual sacrifices that God will receive with joy.
Kwa hivyo jukumu letu kama Wakristo ni kuendeleza huduma kama waumini na kupeana kafara ya kiroho ili Mungu akaweze kuipokea kwa furaha.
Hence, a holy church where we can worship with all our hearts is absolutely necessary for us.
Kwa hivyo kanisa na jengo ambalo ni safi, ambalo limejengwa ili tukaweze kupata mazingira ya kumwabudu Mungu ni ya maana na ni ya muhimu kwetu.
It is because we are a holy people set apart for the ministry of worship.
Kwa sababu sisi ni jamii teule ambayo imetengwa na kuwekwa wakfu ili ikaweze kumwabudu Mungu.
By its very presence standing in that place, the church is a spiritual lighthouse that solemnly declares outwardly to the whole world that we humans have an absolute reason to worship God.
Kwa hivyo, kwa sababu hiyo, kanisa likisimama kama jengo la cathedral likisimama, ni ishara ya ni torch ama mwangaza ambayo inamulika na kutangazia ulimwengu kwamba sisi tumeumbwa ili tukaweze kumwabudu Mungu.
God never stops and fulfills His good will day by day.
Mungu hajachoka, kila siku anafanya mapenzi yake.
Therefore, we must not despair even amidst the barriers before our eyes, financial limitations, or difficult circumstances, but must solely rely on and trust only His promise.
Kwa hivyo tusikufe moyo katikati ya changamoto nyingi, ukiangalia upungufu wa fedha na mazingira na hali ngumu, tusije tukafe moyo, lakini tukaweze kuamini na kutumainia ahadi za Mungu.
What kind of person is our God?
Je, Mungu wetu ni mtu wa aina gani?
He is the one who possesses the almighty power and authority to turn the direction of our lives around and completely change our fallen nature.
Mungu wetu yeye ndiye anamiliki vyote, ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye enzi ambaye hubadilisha mwenendo na miondoko ya maisha yetu, na yeye anabadilisha hali hata ya ulimwengu ambao umepotoka.
He is the God of power who can completely renew our weak appearance, miserable destiny, and even the stories of our past stained with tears within Jesus Christ.
Mungu wetu ni mwenye nguvu ambaye ako na uwezo wa kutufanya upya na kugeuza unyonge wetu kuwa nguvu na kuelekeza siku zetu za baadaye. Na yeye mwenyewe anajua historia yetu ya kale na ya sasa na ya mbele, na ako tayari kutuimarisha na kutupangusa machozi mbele ya Kristo.
When we are with Him, nothing in our lives can remain the same as before.
Tukiwa na Yesu na kuwa na Mungu, hakuna mambo yatabaki jinsi yalivyo katika maisha yetu.
Within the Lord, our broken stories, our nature, and our hope for tomorrow are transformed into the most good and beautiful things.
Ndani ya Kristo, kuanguka kwetu, kushindwa kwetu na aibu yetu inabadilishwa, inakuwa mambo mazuri na mambo yaliyorembeka kwa utukufu wa jina lake.
He is the great provider who knows and fills all our needs, and He is the great transformer who turns our entire lives around.
Mungu ndiye mtetezi na mtwalizi wetu ambaye anatujua na ambaye anaimarisha mahitaji yetu. Yeye ako na uwezo wa kubadili hali ya maisha yetu.
The Lord not only renews our destiny, but also molds us into beings worthy of being received with joy, like a fragrant offering before God, allowing us to stand blameless before the throne of God's great grace in the future.
Mungu wetu sio anatufanya tu upya, lakini yeye mwenyewe anatuumba kila siku ili tukaweze kuwa kunukia manukato safi mbele ya Mungu, ili akaweze kuturuhusu tusimame mbele yake tukihesabiwa haki mbele ya kiti cha enzi, kiti ya neema, kiti ya Mwenyezi Mungu, Mungu mwenye enzi.
Beloved faithful, the greatest blessing we can enjoy while living on this earth is the fact that we have become worshippers who adore the Holy God through His only Son, Jesus.
Wapendwa katika Bwana, baraka kuu ambayo tutapata na tutayoishi ndani yake ni kwamba anatubadilisha tuwe waumini ambao wanamwabudu yeye peke yake kupitia kwa mwana wake mpendwa Yesu Kristo.
This faith is the most precious and valuable spiritual asset that can be passed down to myself and my descendants, which cannot be exchanged for any gold or silver treasures of the world.
Imani hii ndiyo tuliyo nayo kama Wakristo, ni ya thamana kuu na tunafaa kuipitisha kutoka vizazi hadi vizazi, ili hii imani tuliyo nayo haiwezi badilishwa na jambo lolote, iwe fedha, dhahabu na manemane, hatuwezi badilisha neno la Mungu.
Through Jesus Christ, God has already planted the seed of the gospel, namely the living word of grace, into our heart.
Kupitia kwa Yesu Kristo, Mungu mwenyewe asapanda mbegu ya Injili, Injili ambaye ni neno la neema ambayo inatusukia katika mioyo yetu.
And God now earnestly expects us to receive that word with joy and bear abundant fruits of faith, hope, and love within our concrete lives.
Mungu anatarajia sisi tukaweze kulipokea neno lake kwa furaha na tukaweze kuzaa matunda ya imani, matumaini na upendo katika maisha yetu.
The measure of how deep a person's faith is does not reside in ideological word.
Kiwango ya imani ya mtu haithibitishwi kupitia kwa hoja alizo nazo.
It is something that can be known by looking at the fruits of faith that the person actually bears in daily life.
Imani ya mtu hutambulika kupitia kwa matunda huyo mtu anayoyazaa siku baada ya ingine.
We who are invited to this Holy Mass today, which is a heavenly banquet and a concentration of grace, are people with a heart like a good soil that listens to God's word and responds through the practice of life to bear abundant fruit.
Sisi ambayo tumekusanyika na tumealikwa katika ibada hii takatifu ambayo imeandaliwa kama karamu ya mbinguni, karamu ya neema. Sisi ni watu ambao tumefananishwa kama udongo ulio bora ambao unasikiza neno la Mungu na unaliitikia na unazaa matunda yanayodumu.
God is expecting exactly that from you today.
Hayo ndiyo Mungu anatarajia kutoka kwako siku ya leo.
This fundraising event for the construction of the cathedral is not merely a time to purchase building materials.
Hii mchango wa siku ya leo ya kuchangia ujenzi wa cathedral sio tu mchango wa kununua bidhaa ya ujenzi.
It is a time when the word of grace planted in your heart grows, In blessed good soil and is proven through active love.
Huu ni wakati ambapo neno la Mungu la neema ambalo limepandwa katika mioyo yako, moyo yetu inafaa kudhihirishwa kwa kuzaa matunda kupitia kwa upendo unaodhihirika.
Someone will offer sacrifices according to their circumstances, and someone else will dedicate themselves with all their heart, so that some will bear 30-fold, some 60-fold, and some 100-fold fruits of faith.
Kila mmoja atapeana kadri na uwezo wake na kulingana na mazingira aliyopo. Wengine watapeana mioyo yao na nafsi zao kwa Bwana, na wengine watapeana 30%, 60%, na wengine watapeana 100% kulingana na imani yao.
Thereby I hope you all become the blessed propagandists who most greatly please the Lord, who sowed the seed of faith in our heart.
Kwa hivyo naomba kwamba, natumaini kwamba wewe utakuwa ni mmoja wa wabarikiwa ambao watapeana kwa Bwana kwa njia ya kupanda mbegu ya imani katika mioyo yetu.
When the magnificent and holy cathedral rises high in this land of Kisii, through the offerings and tearful prayers you present, the gate of heaven will open and God's glory will fill this place.
Wakati cathedral hii itakamilika na iinue utukufu kwa Mungu katika uaskofu wa Kisii kupitia kwa matoleo yenu na majonzi yenu na maombi, mkikusanyika hapa kuomba, milango ya mbinguni itafunguka na utukufu wa Mungu utawaangazia.
Your dedication will become a great milestone of faith for the children who will be born here generation after generation.
Kujitolea kwenu kutakuwa ni tendo kuu na hatua kuu kwa kizazi chenu cha wajukuu na vitukuu na vizazi vijazo.
I honestly pray that God, the great provider, will repay your families and livelihoods with a hundredfold blessings.
Ninaomba kwamba Mungu ambaye ni mtwalizi wetu atawarudishia maradufu familia zenu, maisha yenu, 100% baraka zake.
I honestly pray in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen.
Hayo naomba kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante sana.
Asanteni sana. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, kwa maisha ya daima. Amen.
Amenena mwenyewe,
Haleluya,
utaishi ukitazama.
Tazama,
Tazama,
ishi sasa,
utazama Yesu. Amenena mwenyewe,
Haleluya, utaishi ukitazama. We stand together with Christians through the centuries and throughout the world to affirm our faith in the words of Nicene Creed. Together, we believe in one God, the Father,
Father Almighty, maker
of heaven and earth, of all that is seen and unseen. We believe in
one Lord Jesus Christ, the only Son of God.
Light from light, true God from true God, begotten not made, one with the Father. Through him all things were made. For us our salvation, he came down from heaven by the power of the Holy Spirit. He became incarnate of the Virgin Mary and was made man. For our sake he was crucified under Pontius Pilate. He suffered and died and was buried.
May the bishops and the leaders of our churches have wisdom and speak with one voice. May the leaders of our country rule with righteousness. May justice be our shield and defender. May the country have peace and the people be blessed. May the flocks and the herds prosper and the fish abound in our lakes. May the fields be fertile and the harvest plentiful. May we and our enemies turn towards peace. May the love of the Father touch the lonely, the bereaved, and the suffering. May the path of the world be swept of all dangers.
Hear the words of challenge and comfort our Savior Christ says to all who follow him, if anyone would come after me, let him deny himself, take up his cross and follow me. For whoever would save his life will lose it, and whoever loses his life for my sake will save it. Come to me, all of you who are tired and of carrying your heavy loads, and I'll give you rest. So all of you who repent of your sins, who love your neighbors, and intend to lead a new life, following the way of Jesus, come with faith and take this holy sacrament to strengthen you. So let us reverently confess our sins to Almighty God. Almighty God, the marvelous things of your union, we have corrupted our and damaged your likeness by rejecting your love and acting our neighbors. We have done wrong and neglected to do right. We are sincerely sorry and humbly repent of our sins. Cleanse us and forgive us by the sacrifice of your Son. Be gracious and lead us by your Spirit to the eternal life. We ask this through Jesus Christ our Lord.
Almighty God, whose steadfast love is as great as the heavens and high above the earth, remove your sins from you as far as the east is from the west, strengthen your life in his kingdom and keep you upright the last day. Through Jesus Christ, our merciful High Priest. Amen. Thank you, Father, forgiveness. We come to your table as your children, not presuming but assured, not trusting ourselves but your word. We hunger and thirst for righteousness, and ask our hearts to be satisfied with the body and blood of your Son, Jesus Christ the righteous. Amen. Let us all stand. The peace of the Lord be always with you. And also with you. Let us offer one another a sign of peace as we give to the Lord and praise him. Make sure you greet 2, 3 people as you give them the sign of peace. Here read by. Make sure you give one another sign of peace. Na wale wa sadaka watuwekee vyombo hapa wa sadaka, offering boxes.
Yahweh, Yahweh, usifiwe.
Offering boxes.
Yahweh, usifiwe, Yahweh. Yahweh, Yahweh, usifiwe. Yahweh, Yahweh, usifiwe. Yahweh, Yahweh, usifiwe. Yahweh, Yahweh, usifiwe, Yahweh. Yahweh, Yahweh, usifiwe.
Yahweh, Yahweh, usifiwe. Oh, Yahweh, Yahweh, usifiwe. Yahweh, Yahweh, usifiwe, Yahweh.